Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wa FEMATA pamoja na mkurugenzi wa STAMICO na kamati yenu kwa kuanzisha hili wazo la kuwa na benki ya wachimbaji wazawa kwa ajili ya kutatua matatizo yetu. Na wazo hili lilianzia Mwanza wakati wa zile sherehe alizohudhuria Waziri Mkuu, lakini leo tumekutana watu wachache 102 Tanzania nzima kujadili ni jinsi gani tutaianzisha benki yetu, na tumekubaliana kwa pamoja, pamoja na kwamba kikao bado kinaendelea sasa kupokea mawazo ya wadau, lakini tumesema hatuwezi kutoka hivi hivi, lazima tufanye harambee. Watu wachache tuliopo, tulikuwa watu kama 102 tukiongozwa na Rais wa FEMATA pamoja na mgeni rasmi. Tumefanya changizo la pamoja watu 102, tumepata bilioni 2 na milioni 800. Ukijumlisha na changizo dogo lililofanyika Mwanza, tuna bilioni 3 na milioni 666, si haba. Sasa hii ni kamati ndogo, tumekisia kuwa na wachimbaji wazawa 100,000 tu, na makisio yetu ilikuwa tutoe 500,000 500, kwamba tukitoa 500,000 500 tayari tuna bilioni 50. Lakini kwa dalili hii tuliyoanza nayo, manake kamati itakavyoundwa ya kuzunguka Tanzania nzima kulingana na idadi ya wachimbaji tulionao, hii inaweza kuwa benki kubwa sana hapa Tanzania na inaweza ikawa na mwanzo mzuri. Lakini baada ya hapo sasa tunatarajia kupeleka wazo hili kwa serikalini, hasa kwa Mheshimiwa Rais. Tutakuwa na harambee pamoja ambapo tutazialika na taasisi zingine kubwa, hata mabenki makubwa, wachimbaji wakubwa kama GGM, Acacia na watu wengine. Watu wote sasa Tanzania watakuja kulisikiliza lile wazo, na Mheshimiwa Rais tutamuomba na imani atakubali, kwa sababu yote haya ni mambo ambayo yanafanyika kwenye uhuru wa awamu ya sita ya Mama Samia. Kwa hiyo tutakapompelekea wazo, tunatarajia yeye ndo atakuwa mgeni rasmi kadri tutakavyojipanga. Sasa tutafanya harambee kubwa. Baada ya hapo serikali itatuongoza jinsi gani tunaweza kufungua benki yetu kama wachimbaji wazawa.
Ushia kwenye
Hii benki ni ya wazawa. Hata hao waliochanga leo wote walikuwa wadogo kabisa wa kuosha kwenye makarai, lakini leo wameshafika wachimbaji wa kati na wengine wakubwa. Kwa hiyo hii benki haimlengi mtu, inalenga wachimbaji wote wazawa mpaka mwenye moko. Hatutakataa kuchangiwa hata shilingi 1,000. Wote hiyo ni uzalendo kuonyesha kwamba watu wanataka kuwa na kitu chao na benki yao ambayo watakapoenda kulia shida yao, hata mikopo yao hawataulizwa nyumba, hawataulizwa hati. Sisi tutakuwa na taratibu zetu, pengine hata leseni, pengine hata ile jorojo ile ambayo inaonyesha mashapu ulionayo yatakukopesha. Pengine hata union walionayo kule wilayani kijijini inaweza kukukopesha. Hatutakuwa na masharti ya collateral, haya masharti ya business plan, yote hayo hatutakuwa nayo. Sasa kadri tutakavyokusanya hela, benki yetu itakavyokuwa, basi tutaweka masharti mepesi.
hivi natoka wote mkaja kwenye benki yenu itakuwaje?
Na sisi tuna mtaji, sisi hatutatafuta wateja. Tumekisia kuwa 100,000, tufanye 50,000 tu, wewe wateja wa kila siku. Tunajitosha kabisa kujiendesha wenyewe. Na hii ni dalili nzuri kwa sababu wachimbaji wa kati wazao hawa wanazaulika sana kwenye mabenki. So wengi wanaanza, hawana dhamana. Wanapoenda kujaribu kukopa kwenye mabenki wanakutana na michakato na maswali mengi yamewakwamisha, wengi hawakopi. Na benki zetu za Tanzania zote hakuna benki ambayo tunaweza kusema ni rafiki inakopesha watu wa wachimbaji wadogo, kwa sababu wachimbaji wadogo pia kwa control tunajuana wenyewe. Lakini sisi sasa kwa sababu ni wenyewe kwa wenyewe tutajua namna jinsi ya kuendo, na mabenki mengine yajiandae, ni vizuri pia akajiunga kwenye hii, maana kutakuwa na hisa, waje wawekeze kwenye hii. Ni benki inayokuja kwa spidi kubwa sana. Watu wengine watakula hasara kwa sababu tunatarajia kutoa wateja 100,000 kwenye mabenki mengine. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunawaomba watu wa mabenki, kikao kingine kikiandaliwa, waje wajifunze, watuambie nini wanawekeza kwenye hii benki ambayo itakuja pengine kuua hivyo vibenki vidogo vidogo. Hayo ni mambo ambayo yatakuwa kwenye utaratibu wa kibenki. Tutakuwa na vitengo vyote kama CRDB, NBC na wote wanadhamini. Sisi ni nani bana? Kwa sababu katika hao wachezaji pia jioni wanachimba, lazima tuwe nao.